Crazy Rocket now available on PMBet.
Na wanachama mliowapata mpaka sasa hivi kupitia mashindano haya, Watanzania wanakutazama hivi sasa.
Wazazi Dar es Salaam Super Cup 2024 msimu wa pili leo umezinduliwa rasmi katika viwanja vya Bandari ndani ya wilaya ya Temeke. Yamezinduliwa na Profesa Adolf Mkenda kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko. Na leo ndo tumeanza ligi ya Wazazi Dar es Salaam Super Cup itokoenda kwa wiki 3 mpaka tarehe 17 mwezi wa 8 itakapofika fainali. Mashindano haya ya Wazazi Dar es Salaam Super Cup yana mambo mengi ndani yake. Watu wakitazama wanaona mashindano ya mpira, lakini si mashindano ya mpira, ni mashindano ambayo sisi wazazi, jumuiya ya wazazi ni moja ya jumuiya ya Chama cha Mapinduzi ambao tumepewa kikanuni dhamana ya kusimamia elimu, malezi, mazingira, afya, uchumi na utamaduni. Na pale katika kipengele cha utamaduni ndipo utakapokuta michezo. Lakini pia katika kipengele cha malezi tumeona mmomonyoko wa malezi katika jamii yetu, mmomonyoko wa maadili. Kwa tunatumia michezo hii kutoa malezi chanya, elimu ya malezi chanya kwa wazazi, elimu ya malezi chanya kwa vijana, wajitambue na waweze kujiondosha katika tabia hatarishi. Hilo la kwanza. Lakini lingine, tunafanya usajili wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wa jumuiya ya wazazi. Mwaka jana 2023 katika msimu wa kwanza tulisajili wanachama 16,746, na mwaka huu toka tulipomaliza mashindano yale mpaka leo hii tulipokea jumuiya ikiwa na wanachama 152,000. Mpaka naposimama hapa leo na wanachama 313,000, na leo tumesajili wanachama 500,000 wapya wa Chama cha Mapinduzi waliotoka upinzani, chama cha CUF, na tumewakabidhi kadi za jumuiya ya wazazi katika viwanja hivi vya Bandari. Kwa tunasajili wanachama wapya, tunaleta hamasa, tunaleta ushirikiano, mahusiano mema kati ya chama, serikali na wananchi. Lakini ukiachilia mbali hiyo, tuko katika mwaka wa uchaguzi wa 2024 2025, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Na timu yetu, mechi yetu iliyotangulia ya kirafiki ilichezwa kati ya Wazazi Veteran Team na timu ya wenyeviti wa serikali za mitaa. Nia na madhumuni ni kuleta hamasa na kutoa elimu pale kwa wananchi wetu. Daftari la kuandikishwa la kudumu litakapofunguliwa, basi wajiandikishe kwa wingi, lakini pia wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa 2024 uchaguzi wa serikali za mitaa ndio unatoa picha ya uchaguzi wa 2024 wa Chama cha Mapinduzi. Tumerithi mikoa huu ukiwa wenye viti wa serikali za mitaa wote wakiwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Ni jukumu letu kuleta hamasa, ni jukumu letu kuwatambua wenye viti wa serikali za mitaa na kuhamasisha uchaguzi huu ili Chama cha Mapinduzi kiendelee kumiliki mitaa hii yote ya mkoa wa Dar es Salaam kuwa chini ya Chama cha Mapinduzi.
Umenyoosha. Wewe ndio maana nikasema unafaa.
Swali lingine yote sijasema zawadi.
Zawadi. Zawadi zipoje?
Zawadi za washindi wa Wazazi Dar es Salaam Super Cup 2024. Mshindi wa kwanza atapata milioni 5, medali za dhahabu na kombe. Mshindi wa pili atapata milioni 3, medali za silver na kombe. Na mshindi wa tatu atapata milioni 2, kombe na medali za bronze. Lakini kuna washindi wachezaji bora, hamasa bora, kocha bora, mchezaji mwenye nidhamu, timu yenye nidhamu. Hawa wote watapata medali na watapata vikombe. Lakini kuna wale kocha bora, mchezaji bora, mtu wa hamasa bora, hawa tutawapa kombe, medali na bima za afya ya serikali. Tuko katika kutekeleza maagizo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa bima ya afya kwa kila Mtanzania. Lakini pia vile vile mashindano haya awali nilisema yanahusiana sana na kuleta elimu ya malezi. Jumuiya ya wazazi ndio jukumu letu kusimamia malezi na maadili ya Mtanzania, na hili limesemwa wazi juzi Katavi na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba sasa jumuiya ya wazazi isimame kushika dhamana hii, na sisi jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam dhamana hiyo tumeanza nayo kwa sababu tunaamini kanuni yetu inasema sisi ndio watekelezaji wa sera ya vijana na watoto ya malezi ya mwaka 1987 na tunaitekeleza kwa vitendo kupitia michezo. CCM oyee!
Kidumu chama.